Naamini imekushangaza sana baada ya kuondolewa kwa jina la Harmonize katika vipengele tofauti tofauti vya tunzo za Afrima. Jambo hilo limekuwa gumzo kubwa sana na la kushangaza, kwani Harmonize ametoa hit song nyingi sana kama Attitude na albamu yake ya Afroeast iliyozidi kufanya poa sana ndani na nje ya Tanzania. Sasa swali linakuja, kwa nini Harmonize aondolewe katika tunzo hizo huku wasanii chipukizi wengi tu akionekana katika vipengele tofauti tofauti? Nitakupa sababu mbili ambazo zimepelekea Harmonize kuweza kufutwa katika tunzo hizi za Afrima. Sababu ya kwanza ni kuhusu video ambayo ni ya zamani sana, inamhusisha Harmonize akiwa anasafisha tunzo za Diamond Platnumz. Moja ya kabati ambalo lilisheheni tunzo mbalimbali ambazo Diamond Platnumz aliweza kujipatia katika mataifa mbalimbali. Sasa hapa ndipo chanzo cha Harmonize kutoondolewa katika tunzo hizo za Afrima. Ni baada ya Harmonize kuchukua tunzo ya MTV Base Africa na kuanza kuifuta kwa kuisafisha kwa kitambaa, huku akiipotezea au kuiacha tunzo ya Afrima. Jambo hilo limekuwa kubwa sana na watu wengi hawakuweza kugundua. Ni baada ya Wasafi kuanza kuipromote hiyo video na kufika mbali, huku wakiwatagi waandaaji wa tunzo za Afrima kwa kusema kwamba oneni anavyoidharau tunzo hii. Je, anastahili kuwekwa katika kipengele chochote msanii ambaye ameanzisha dharau mwenyewe katika tunzo zenu? Huku Harmonize akiwa hana nia yoyote mbaya na tunzo hizo za Afrima, lakini maneno yakawa mengi sana na Wasafi wamekuwa wakipromoti sana video hiyo ya zamani ya msanii Harmonize. Tokea Harmonize yuko chini ya record label ya WCB. Hiyo ndiyo sababu ya kwanza. Ikiwa hujaona video, ni video yapo ambayo nimekuwekea. Sababu ya pili ni meneja wa Diamond Platnumz, Salam SK Mendes. Mendes ni meneja mkubwa sana ambaye anajulikana na matamasha mbalimbali na waandaji wa tunzo wakubwa sana anafahamiana nao. Mendes amekuwa mtu ambaye akisikilizwa sana na waandaaji wakubwa kubwa na wanafanya mziki. Sasa Mendes amepeleka chokochoko kwa waandaaji wa tunzo za Afrima huku akisema kwamba Harmonize hapaswi kuwekwa katika kipengele chochote cha tunzo hizo. Ionekane kwamba ikiwa mtu na fedha unaweza ukatoa fedha zako, jina lako likaekwa na ukatoa fedha ukapatiwa tunzo hiyo. Harmonize amekuwa hashughulikii sana tunzo ambazo zimekuwa zikitolewa Afrika. Amekuwa akifocus sana mziki wake na kutoa albamu mbalimbali ambazo zinazidi kufanya poa sana. Mendes amepeleka mambo ya uongo ambayo yanamhusu Harmonize na Harmonize kupelekea kufutwa kwa jina lake. Hadi sasa jina lake halionekani. Lakini Harmonize hadi sasa hakuongea chochote kuhusiana na issue ambayo imemtokea. Wewe ikiwa mshabiki wa Harmonize, una maoni gani kwa kile ambacho kimemkuta Harmonize na yale ambayo wamemfanyia Wasafi? Drop comment yako chini. Thank you.